Hello ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, karibu sana katika kipindi chetu cha Ndani kwa Ndani, ambapo siku ya leo nimekuletea habari za moto, na ukisikia moto, moto ni kali na sio mkali. Kwa siku ya leo bwana, nimekuletea habari ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Paulo Makonda amekutana na waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Ameridhia ombi la Makonda la kuboresha reli ya kaskazini kutoka Tanga mpaka Arusha katika kuboresha huduma za kitalii mkoani Arusha kwa kupunguza foleni. Lakini Makonda bwana, mbali ya kusema kuwa sekta ya uchukuzi ni muhimu kwenye kukuza na kuimarisha utalii mkoani Arusha, amesema kuboresha reli hiyo pamoja na kujengwa kwa bandari kavu mkoani Arusha kutaondoa wingi wa malori ya mizigo barabarani pamoja na kusaidia katika matunzo ya barabara katika kuzisaidia kudumu muda mrefu zaidi. Kulingana na Mbarawa, anasema kwamba Arusha ni mkoa muhimu kwa utalii na uchukuzi, ukiwa watatu kwa miruko ya ndege nchini Tanzania, akiahidi kuendelea kushirikiana na serikali ya mkoa katika kufanikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ikiwemo kusimamia maboresho ya uwanja wa ndege wa Arusha unaotarajiwa kuanza kufungwa taa hivi karibuni, ambapo serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tayari imeshatenga bilioni 11 za kufunga taa kwenye uwanja huo wa ndege Arusha. Lakini hapo hapo kuna komenti ambazo zimeweza kutumwa. Komenti ni nyingi, komenti kibao, lakini kwa siku ya leo naomba nikusomee tu baadhi ya komenti, ambapo kuna huyu mmoja anasema kwamba Dr. John Pombe Magufuli bado kaacha mihimili yake, akiwa anamaanisha kwamba bado kile ambacho alikuwa anakitarajia kifanyike kimeendelea kufanywa na watu wanakifanyia kazi. Mwingine ameweza kuweka emoji za kupiga makofi kumaanisha kwamba kazi ambayo inaendelea kufanyika ni kazi nzuri sana. Lakini sina mengi ya kuzungumza. Mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani kutokea hapa Ropai Online TV. Jukumu lako wewe ni kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kuwa nami siku zote, moto ni kali, nawapenda sana. Mwah.
Ropai Online TV.